Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru mkoani Arusha kimezidi kuwafariji baadhi ya wananchi ambao wamepata misiba kwa kuwapa gari la kusafirisha miili ya marehemu kutoka hospitali mahali ilipohifadhiwa hadi kwenye maziko, ambapo katibu wa siasa na uenezi CCM Meru Comrade Kennedy Danford Mpumilwa kwa mara nyingine ametoa gari la kusafirisha mwili wa marehemu Efata Kishili Sarakikya kutoka hospitali ya Nkwaranga, kata ya Nkwaranga, wilayani hapo hadi katika kijiji cha Ushili, kata Nsongoro kwa ajili ya mazishi. Mwenezi CCM Meru amekuwa akifanya hivyo kwa niaba ya CCM Meru ili kuboresha mahusiano mazuri baina ya chama na jamii kama ambavyo katiba ya Chama cha Mapinduzi bara 67 inavyomtaka kufanya hivyo. Nao baadhi ya wananchi wamekipongeza Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru kupitia katibu wa siasa na uenezi CCM Meru, akiwemo katibu wa wazazi kata Imbaseni Aikande Kweka.
Lakini sitatenda haki endapo sitakuwa na maneno mawili juu ya huyu bwana. Naomba Kennedy simama. Ninadhani mara nyingi wale wa Rudeko mnaona nikimsimamisha mwenezi wa wilaya. Amekuwa msaada mkubwa mno mno kwetu. Naomba tumshangilie. Gari lake la Alphard sio la kwake, ni la kwetu. Ni uongo au ni kweli? Kila ninakopita mapito, yeye ndiye anayetuokoa. Juzi baada ya msiba kutokea, tulijiuliza tunafanyaje. Nilienda kwenye gari la kwanza, niliambiwa tutatoa shilingi milioni 2. Nilishindwa. Nikaenda kwenye gari la pili, nikaambiwa milioni na laki 8, nikashindwa. Nikaenda kwenye gari la tatu, nikaambiwa milioni na nusu, nikashindwa. Gari la nne nikaambiwa shilingi milioni 1 na laki 2, nikashindwa. Nikampigia mwenyekiti wa kijiji simu ambaye ni mwenyekiti wetu wa kitongoji hapa ambaye amevaa kofia mbili. Nikamwambia nimekuwa msumbufu sana kwa Kennedy. Sasa leo naomba uongee naye. Mwenyekiti alipiga simu tukiwa mezani. Mwenezi akamwambia nakupa dakika 2. Mwenezi alichosema, alisema service yote ataifanya yeye, lakini isitoshe kila ambacho ni cha kutengeneza, kwa sababu gari lilikuwa bovu, atatengeneza, na gari lake lilihitajika milioni 1.5, na alifanya hivyo. Naomba tumshangilie. Lakini haikutosha. Alichosema, alisema anahitaji mafuta peke yake ambaye ilikuwa ni shilingi 600,000. Naomba tumshangilie jamani. Mwenezi, kwa kazi unayoifanya, ulisema umenunua ukoo Meru, tutakuongezea koo zote za Meru, utakuwa mshindi wa Meru. Ni uongo au ni kweli jamani? Wale wa Meru mpo au hampo? Ilibidi hata huyu bwana tutafute ng'ombe tuchinje kimila, vile tunavyofanya kimila, aweze kukaribishwa kwenye koo za Meru kwa kazi anayoifanya. Tukienda kule juu Meru anatoa Alphard bure, tukija hapa anatoa Alphard bure. Lakini ukitoa mwili tu kutoa hapo Mount Meru kuleta hapa ni shilingi 300,000. Kama ni mtu amekuhurumia sana 250,000. Ni uongo au ni kweli? Kwa yule ambaye anajua maana ya msiba, huyu bwana ametubeba. Tungesema ni Alphard kutoka Dodoma kuleta mwili hapa si chini ya 300,000. Ni uongo au ni kweli? Milioni 3. Ni uongo au ni kweli? Kama ni milioni 3 mtu amekusaidia bure, 600,000 ni nini? Hebu tumwambie asante tu hata kwa yaani pamoja na msiba tumehuzunika, lakini tushangilia. Kwa kweli sijawahi kuona mtu mwenye hii roho alionayo. Na ana kupindapinda, akikwambia kitu ni ndio ni ndio, akikwambia ni hapana ni hapana. Kiongozi kama huyu anatufaa. Mungu ambariki sana.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari.